Baada ya lile tukio la jaribio la kuuawa dhidi ya Donald Trump ambalo lilitokea Jumamosi iliyopita wakati akihutubia katika mkutano wa hadhara wa kampeni yake huko katika jimbo la Pennsylvania, viongozi mbalimbali duniani walituma salamu zao za pole kutokana na tukio hilo. Lakini kwa Afrika ni viongozi wachache sana ambao tumeona. So far niliona Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akituma hizo salamu pia kumpa pole Donald Trump. Huenda wakawepo wengine, lakini latest kabisa salamu zimetoka Kenya kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, ambaye ametumia mtandao wa kijamii wa X kutoa salamu zake hizi pia kwenda kwa mgombea huyo wa chama cha Republican ambaye pia ni rais wa zamani wa nchi hiyo, ambapo Ruto ameandika: kwa niaba ya wananchi na serikali ya Jamhuri ya Kenya, napenda kuongeza sauti yangu kwa wale wanaolaani jaribio la hivi karibuni la kumuua rais wa zamani wa Marekani Donald J. Trump. Nawapa pole sana Rais Trump, familia yake na familia za wahanga wa kitendo hiki cha kushtusha na cha kikatili. Katika nyakati hizi za kusumbua, ninachukua fursa hii kujitolea tena kwa maadili ya kidemokrasia tunayoshiriki na watu wa Marekani, nikimtakia Donald Trump uponaji wa haraka na kamili. Sasa ni ujumbe huo kutoka kwa rais wa Kenya kwenda kwa rais wa zamani wa Marekani, lakini pia kwa mgombea huyu wa urais, ambapo dalili zinaonyesha kwamba ana nafasi kubwa sana za kushinda. Sasa kama ambavyo unafahamu kinachoendelea nchini Kenya, kwa salamu kama hizi za Ruto kwenda kwa Donald Trump, pengine kuna Wakenya wengi zitawakera, kwa sababu Kenya kuna mengi yanaendelea. Kwa mfano, huyu anasema leo kulikuwa na Wakenya 6 ambao wameuawa wakati wakishiriki katika maandamano ya amani. Je, kuna huruma yoyote kwao? Ama sauti yako inaongezwa tu pale ambapo watu matajiri wanapohusishwa, akimaanisha Marekani. Mwingine akasema elsewhere here is your legacy, 50 plus lives. Ameweka front page ya gazeti la Daily Nation ambapo inaonyesha watu 50 ambao wameuawa katika maandamano ya Kenya. Na mwingine akaweka hivyo hivyo pia akasema, vipi kuhusiana na familia ya watu 50 hawa ambao wameuawa chini ya uangalizi wako na kwa maagizo ya serikali yako? For once read the room, Miss Rono huyo, kwamba angalia hata upepo unakwendaje, angalia vitu vya kuongea katika wakati sahihi. Mwingine anasema unaongelea mambo ya Trump and police are shooting reporters and children. Mwingine anasema you really do know how to sponsor the protest, you are retarded indeed. Afu akamalizia na neno baya kwa kweli. Kuna mwingine akamshauri akasema, whoever runs this account is also sabotaging the president. Why would you post this nonsense when the country is burning? We are still mourning the people who died today and you post this? So Janet Brenda anasema yule ambaye anasimamia hii akaunti ya rais wa Kenya kama vile anamhujumu, kwa sababu kwa nini uposti ujinga huu wakati nchi inaungua? Bado tunaomboleza watu ambao wamekufa leo na posti kitu kama hiki. Mwingine anasema condemning the attempted assassination in the US while your police officers are slaughtering your own citizen under your watch is hypocritical. Remove the log in your eye before pointing out the speck in your neighbor's eye. So huyu anachosema kwamba unapolaani majaribio ya kuuawa kwa huko Marekani wakati polisi wako, maafisa wako wa polisi wanachinja wananchi wako mwenyewe, ni unafiki mkubwa. Ondoa kibanzi jichoni kwako kwanza kabla ya kuondoa boriti kwa jicho la mwenzako. Huku watu wengine wanaposti picha, na hii hapa mwingine ameweka picha ikimuonesha Ruto akiwa na Biden alipotembelea Marekani, time will tell. Mwingine ameweka picha za walio uawa katika maandamano. Huyu anasema worst president in history, kaweka hilo gazeti pia. Kwa hiyo comments nyingi ambazo naziona hapa, kwa mfano huyu ameweka pia picha ya mwandishi wa Kameme pamoja na K24 ambaye amejeruhiwa leo kwa kupigwa risasi mguuni. Wengi hawajapenda ujumbe wa Rais Ruto kwamba ataandikaje hivi, atampaje pole Donald Trump wakati Kenya kwenyewe pia mambo sio mazuri kabisa, na hii ni chini ya utawala wake. Mtazamo wako ni upi? Nikuulize wewe mwana SnS Mkenya unanisikiliza sasa hivi, je, ujumbe huu wa Rais Ruto ni vibaya kuandika kama ambavyo viongozi wengine wameandika?
Kumpa pole Donald TRUMP, na unajua kwamba kinachozungumzwa Donald TRUMP kuna nafasi kubwa sana akarejea kama rais na akamtoa Biden. Kwa hiyo viongozi wengi ndio hivyo wanatengeneza ule ukaribu wa mapema, na William Ruto nafahamu kwamba kwa mujibu wa Biden nchi ya Kenya imewekwa kuwa mshirika wa karibu asiye mwanachama wa NATO. Kenya kwa Marekani ni nchi rafiki sana. Sasa hiyo ni kwa kipindi ambacho anatawala Biden ambao utawala wake unamalizikia. Je, kwa upande wa Donald TRUMP akirejea, ushirikiano kama huo utaendelea? Marekani itaendelea kuitambua Kenya kama mshirika wa karibu asiye mwanachama wa NATO, ama hayo mambo yataishia hapo? Sasa ndo hivyo, lakini kama viongozi wengine, Ruto naye pia ameamua kutumia sauti yake kumpa pole Donald TRUMP. Je, ni kosa? Niambie katika sehemu ya comment.
Get in the know, come on and get